Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sababu ya siku ya leo na nafasi ambayo Mungu ametupa. Tuko na timu ambayo imetembea na our brother Mishemi kutoka Nairobi kwa ajili ya msiba ambao ni wa dada yetu ambaye amelala. Kwa hivyo, kabla tuweze kuendelea, I think wataweza kujitambulisha, alafu tutakuja upande wa familia ambayo ni ya Mshemi, alafu tutakuwa tumemaliza. Kwa hivyo wacha nianze na wapendwa ambao wametoka Nairobi, watajitambulisha na kama kuna jambo wataweza kunena, alafu tutaleta wazazi, and then kisha tutaweza kumaliza na ndugu yetu na itakuwa vyema. Kwa hivyo grupu yetu kutoka Nairobi, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Nipungie mkono hivi kama unaniona. Mwainyanza nomba tawe? Kabisa. Oh, munyanza mwaindolele. Ndio kuno kuno. Muuyere uno. Chesia huyo. Muli balamu? Muli kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Steven Ngota. Siniso musiani we Munyi. Na nisobe nesingirire icommittee ya Nairobi ya marafiki, si ati yeshiama tawe. Na marafiki wote, hao mnaona wote ni marafiki. Na mimi ndio nilikuwa nimesimamia. Na I think mimi ni ndugu yangu, ni my brother. Na I think umeridhika vile kazi imeendelea. Si ni kweli? Kama kuna shida, tutaongea, lakini mimi ndio nilikuwa nimesimamia committee kama chairman wa marafiki wa ndugu yetu Samuel, ambaye ni shemeji ambaye amekuwa katika hii boma. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na mimi nilishtuka sana wakati nilipiga simu kama rafiki, nikipiga hapa na nikapata napiga simu kwa ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nyakhubora kwa bakhana babe Bunyore. Muole Nairobi mubole bwatoto kwa murula. Si ndio? Mkifika Nairobi msemange nini? Hapana semanga natoka mahali fulani, na sio hapo ndio natoka, si ndio? Unajua, tuongee ukweli, si ndio? Wasichana, muongee ukweli mkifika Nairobi. Sababu mimi ningejipata kwa makosa ya mtoto yangu bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unauliza, kwenu ni wapi? Wewe ni Rwanda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kuingia kwa makosa, ndugu yangu. Ndugu yangu alishinda na Mungu alikuwa na sababu na akachukua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So mimi ndio nilikuwa nimesimamia committee. Wakati nilipiga simu nikapata huyu ananiambia, "Si wewe ni ndugu yangu?" Nikashindwa, "Ai, ndugu yangu aje?" Ananiambia, "Si wewe ni mtoto wa fulani?" Namwambia, "Eh, mimi ni mtoto wa fulani. Mimi ni ndugu yako." Hata nikakata simu kwanza, nikasema, "Hii sasa imekuwa mzito." Lakini kwa upendo wa Mwenyezi Mungu tumemaliza kwa uzuri, hakuna jambo baya limefanyika. Hapa tuko na, mimi nilikuwa chairman, tuko na treasurer, tuko na secretary, tuko na mama yetu, na kila mtu atajitambulisha na ile kazi alikuwa anafanya. Alafu sasa kijana wa hii boma atakuwa mwisho kuongea. Si ni kweli? Karibu secretary.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Linda Awuor Omolo, nimeokoka, nampenda Yesu. Mimi ni rafiki wa Rispa na nilikuwa secretary wa hii committee ya Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshangaa sana kama nimefika kwa kina Rispa, nikapata watu ni wengi. Nimeona madada zake, brother zake, watu ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla niongee sana, ningependa kusema Rispa alikuwa, nilimjua kupitia ndugu yetu Samuel ambao ni bwana yake. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunashiriki kwa kanisa ambayo inaitwa CTK Christ the King, na huyu mama wetu alikuwa mtumishi.
Na tukajua Rispa kupitia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna jambo kubwa sana mkiwa marafiki. Ukiwa mrafiki na mtu si kwa ile ya kwamba mnapendana, lakini tulikuwa rafiki na Rispa kwa upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umbali huu tumefika na Rispa ni mbali sana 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 sana, na kama kuna mahali pa kupumzika, Rispa enda pumzika. Na ningesihi wale ambao wamebaki, unaponipenda nipende kwa roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na unaponipenda nitendee jambo ambayo hata wewe kesho nikikutendea itakuwa furaha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo ni kwa ajili Rispa amekuwa mgonjwa sana. Saizi ni kama miaka 2 ambazo zimepita, na hakuna hata siku moja, hata siku moja, mtaniwia radhi, tumeona mtu kutoka huku kukuja Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa uchungu sana kabisa kabisa. Hata hii ameenda hospitali ndiye arudi atoke akuje huku, mimi nilimpeleka hospitali. Nilipoenda kumwona nikapata hasikii vizuri, nikamuuliza, "We ni mgonjwa?" Akaniambia ajui kama ye ni mgonjwa, lakini anasikia hayuko sawa. Nikapata bwanake akaniambia hakuli, hebu jaribu kama utampatia kitu. Tukajaribu, akakataa. Nikamwambia, venye unasikia joto, acha nikuoshe usikie nafuu. Nikamuosha, lakini ni kama nilikuwa mtoto sikujua ya kwamba analemewa. Nilipomuosha nikirudi na yeye kwa nyumba, alilemewa zaidi juu ya ile baridi. Mume wake pia kujua, akaenda, tukakaa, akaenda kazi, mimi nikaenda kwangu, akawe akiwa na huyu mtoto wake mdogo, juu huyu mkubwa hakukua. Nikiwa kwangu kupitia saa 12 nikakumbuka, hebu nirudi kwa Rispa nione ako aje. Nilipoingia kwa nyumba nilipata ako hapo, haezi ongea. Nilisikia sauti nikiwa kwa mlango aking'orota. Sikuwa na simu na nikaomba jirani, nikapigia mtumishi wetu.